Wananchi wa kitongoji cha Esimbosi kilichopo katika kijiji cha Nan'ghwai wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wameomba serikali kuingilia kati mgogoro uliopo kati yao na mwekezaji ambaye wanadai amezuia kinyume na utaratibu eneo la shamba linalostahili kumilikiwa na kitongoji chao linalofahamika kama Boha Estate.
Kwa majina naitwa Daniel Ernest Nahum. Kitongoji chetu cha Esimbosi kinafahamika kisheria na kipo ndani ya kijiji cha Namwai, ni kiungo ndani ya kijiji cha Namwai. Kwa maana hiyo basi, tangu mwaka 2004 kitongoji hiki baada ya kijiji kuanzishwa na vitongoji navyo vikawa vimeanzishwa, kitongoji na kijiji.
Ikaanzishwa
Sasa tatizo ndio hilo tunalosema, ardhi ni ndogo, ukitaka kuzika mtu ni hapo pembeni, ukitaka mfugo amekufa ni hapo hapo nje. Sasa inakuwa ni shida, hata kujenga boma la ng'ombe ni tatizo. Hakuna mahali pa kuweka boma la ng'ombe. Swala hili tulilifikisha kwa Mheshimiwa Waziri wa Nyumba na Makazi, Mheshimiwa Lukuvi, kwa maana kwamba tusaidie swala hili. Lakini alivyopata taarifa zile zetu, naye pia alituma barua kumwagiza mkuu wetu wa wilaya ya Siha kwamba ashughulikie tatizo hili, ahakikishe mgogoro huu unakwisha pasipo tatizo. Lakini mpaka sasa hivi jambo hili halijafanyiwa kazi. Alikuja mpimaji wa ardhi wa mara mwisho tarehe 27 hiyo nayozungumzia mwezi wa 8 mwaka jana 2019. Alivyokuja akapewa taarifa ya upimaji wa ile ardhi, walikuja na ramani moja ambayo ile ramani ni ramani ya shamba moja tu, ambayo ni shamba hilo tunalosemea shamba la Boa Estate. Lakini mwanzoni walisema watakuja na ramani ya mashamba matatu, shamba la Namwai Farm, Boa Estate yenyewe pamoja na Kafoi au Rongai Ranch. Lakini cha ajabu walikuja na ramani ya shamba moja. Tulifuatilia kule, tulikuwa tunasema kulikuwa na beacon zilizongolewa kwa maana kupoteza kidhibiti cha ramani. Lakini yule bwana mpimaji alikuwa anapima akisema hapa kulikuwa na beacon lakini haipo, tunamwambia ni kweli, ndivyo ilivyokuwa. Tulikwenda naye mwanzo mwisho wa lile shamba la Boa Estate, na baadaye tukavuka shamba la Rongai. Na kwa sababu tuliambiwa tusiulize maswali yoyote kwenye upimaji ule, na sisi hatukuuliza maswali yoyote, ila lile shamba la Boa Estate ambalo maafisa ardhi wanadai kwamba ndani ya wilaya Siha hakuna shamba linaloitwa Boa Estate. Lakini Boa Estate ipo inayotumika na makampuni mawili wamegawana, na sisi kama wananchi tuko hapo katikati kama kakisiwa, unaona, ambao ndio wale wazazi waliopewa lile eneo. Lakini sasa hatujui mpaka sasa tunavyodai ardhi ile ya Boa Estate ambayo tumeshaiona sisi kama wananchi iliyokuwa inakataliwa au ilikuwa imefichwa, hiyo Boa Estate mmiliki wake halali ni nani? Je, ni Namwai Farm au ni Kafoi Farm? Hatujui mmiliki wake halali ni nani. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa jitihada hizi ambazo mheshimiwa wetu Rais wa awamu ya 5 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anazopambana nazo kutafuta haki ya wanyonge wanaoteseka, sisi kama jicho lake huku vijijini au vitongojini ni lazima tumuunge mkono, na hatuwezi kumuunga mkono kwa maneno, lazima tuunge mkono kwa vitendo. Na kwa maana ya kwamba tulipambana tukahakikisha tumepata ile ramani ambayo inaonyesha kuna shamba linaloitwa Boa Estate na ndipo tunapoishi. Sasa swali letu ni kwamba tunauliza mmiliki wa hilo shamba Boa Estate ni nani? Ndio maana tukapeleka kilio kwa viongozi. Lakini kila tunapozungumza, tunapojitahidi kutoa maelekezo, kuonyesha ushirikiano kwa serikali, tunaonekana kama tunakuwa tena ni maadui. Tumesema kwamba sisi tumefurahi na spidi ambayo anayoonyesha Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu barabara hiyo mnayoiona hapa ya lami ilikuwa hakuna miaka iliyopita tangu kuumbwa kwa dunia. Lakini tangu ameingia Mheshimiwa John Pombe Magufuli tumepata barabara ya lami, sasa hivi tunateleza tu kufika nyumbani kwetu.
Mimi kwa jina ninaitwa Zakayo Surumbu, ni makamu wa mwenyekiti wa kamati ya ufuatiliaji hii ardhi. Nilifika nikiwa kijana mwaka 74 kwenye eneo hilo. Bidi tutafute sasa mipaka ya vijiji vyetu ni wapi. Wale waliotupa ile ardhi ile ambaye ni kampuni ya Namwai walikuwa wameacha sehemu ya ile shamba lao Pembeni, ikawa pori, misitu. Sisi tukawa tunachungiaga mifugo yetu kule. Tukawaambia sasa mipaka ya ardhi yetu ni wapi? Wakasema ni kule ng'ambo. Mimi kwa sababu ile beacon nilikuwa nimeona wakati nikiwa na kwenye kazi shamba la jirani, niliona ile beacon nikawa nawaonyesha pamoja na bwana shamba wa shamba hilo. Wakasema mipaka yenu ni kule. Sasa kipindi hicho shamba hiyo ambayo tunadai leo, ambayo inapakana na hiyo ya serikali, iko mikononi mwa serikali, inaitwa Dafco. Na mimi ndio mfanyakazi wa kwanza wa Dafco hapo 76. Unaona? Kwa hiyo hiyo eneo tunalodai ni mabaki ya sehemu ambayo tunaishi. Sawa? Ambayo haijatumika. Ambayo kwa sasa ndio inang'ang'aniwa sana sana na mwekezaji Kafoi. Yeye alikuja mwaka 99. Unaona? Na amenikuta pale. Sasa tunapomwambia bwana, hii shamba sio la kwako, hataki kuelewa. Nasema mimi sipakani na nyinyi, mimi napakana na Namwai. Wakati watu wanapakana na Namwai ni sisi, sio yeye.
Okay.
Na ukweli ni kwamba akikataa kwamba yeye hapakani na sisi, mwenyekiti mtawala wa serikali anatoka kwenye kitongoji chetu, balozi wake anatoka kitongoji kwetu. Vipi yeye hapakani na sisi? Ujue hapo ni uongo unatumia, tena uongo ile mtakatifu.
Okay.
Sisi uchaguzi wa kiserikali au ya utawala, kura tunapigia kwenye ofisi yake, ile ofisi ya kampuni kutoka zamani, enzi za Dafco, ni yeye akaikuta hiyo kitu, hajaondoa.
Ile
Inatuathiri kwa sababu wakati sisi tulipewa ile eneo, ile population yetu, ile wale watu ambao walipewa ile eneo, si tulikuwa chache hivi tangu 74 mpaka leo bado tuko ile ile, si tumepanuka.
idadi
Lakini sisi kama wananchi lazima tujiongeze, kwa sababu ardhi tunaona kabisa ipo inatumiwa na mtu mwingine, na yeye mwenyewe amenunua mashamba mawili ikiwepo Mwanza Farm na Rongai Ranch. Shamba la tatu hajawahi kununua.
ambao ni mali yenu wananchi.
Mheshimiwa Rais wetu ni rais wa wanyonge. Yeye mara nyingi kwenye hotuba yake anasema wananchi, nchi hii ni yetu, ni lazima tutetee maslahi ya nchi yetu. Kama huko serikali juu aliwaita wengine ni wafisadi, na sisi tunawaona, tunaomba hata hapa kuna jipu aje akatumbue hii jipu. Wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro.
Mashamba ya jirani. Kwenye eneo mtu anakaa kwenye robo eka moja, unakuta watu wanne wanakaa huko, watu wanne kule ndani ya watu wanne kuna kila familia ina watoto. Vijana wamekuwa, watoto wetu sasa hivi wamesambaa mikoani, ardhi hawana. Tulipopeleka maombi ya ardhi hilo, kijiji kama kijiji imejulikana kiserikali, serikali imesajili, mwananchi hana ardhi, tunakaa kama wakimbizi. Wawekezaji ardhi ile wanayopata wanakodeshea matajiri, wewe mtu mdogo hupewi, mpaka muungane mufike watu 5, 10 ndio mpewe ardhi. Sasa tunateseka, tunaomba kwa alio Mheshimiwa Rais ambaye wa awamu ya 5 anatetea haki ya wanyonge, asikie kilio yetu.
Sisi tulioko pale tuna watoto wengi waliokuwa wamesoma, lakini wafanye kazi wapi? Nchi yetu nasema ni nchi ya viwanda. Hivyo viwanda utavijenga wapi wakati huna ardhi? Tuna mifugo ya kutosha zaidi ya ng'ombe 200 wa maziwa, lakini mahali pa malisho hatuna. Ukipeleka kule tulikopewa inakuwa ni shida, mnakamatwa, mnapigwa mafaini, sasa inakuwa ni tatizo.
Ndio maana tunasema tunashirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, baba utusaidie kuingilia kati swala hili la hii ardhi.
Kilio chao kinaelekezwa zaidi kwa Rais Daktari John Pombe Magufuli, ambapo viongozi hao wanaofuatilia utatuzi wa mgogoro huo kwa niaba ya wananchi wanadai kupata vitisho kutoka sehemu mbalimbali.
Changamoto ambazo tulizozipata wakati tunapodai haki hizi, kwanza tuliambiwa, mimi kama mwenyekiti wa ufuatiliaji niliitwa kwenye ofisi ya kata, nikaambiwa ni marufuku kuanzia leo kudai ardhi ile pale. Kijiji kinasema hakina mgogoro wote wa ardhi.
Aliyekuita ni nani pale?
Aliyeniita ni afisa tarafa, lakini sikumkuta ofisini, nilimkuta mtendaji kata. Akaniambia na kueleza kwa nilioambiwa na afisa tarafa wa tarafa ya Siha Magharibi. Akaniambia umeambiwa kijiji kinasema hakina mgogoro, na sisi kama wilaya tunasema hatuna mgogoro au kata. Kwa hiyo hauruhusiwi kuweka kikao chochote cha kusema kwamba mnafuatilia tena hiyo ardhi. Kwa maana hiyo basi, mtakapokutikana mna kikao chochote, ninyi mtakamatwa wote na mtawekwa ndani. Lakini mimi nilimwambia kama kweli tunafanya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa vitendo, mimi niko tayari kuwekwa ndani sana wakati wowote. Sintarudi nyuma, nitasonga mbele. Kwa hiyo baada ya hapo tarafa hakuishia hapo, alikuja kwenye ofisi, kwenye mkutano wa wananchi wa kitongoji. Kadhalika alikemea sana hayo mambo. Akasema mimi nimekuja hapa kama mkuu wa mkoa, nimevaa kofia zote, mimi ni mkuu wa wilaya, mimi ni ndio tarafa wa Siha Magharibi. Kwa hiyo hamna haki ya kudai hii ardhi, na mkiendelea kudai tena hapa tunawahamisha kama tulivyohamisha watu wa huko juu Londros. Nafikiri ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, sisi kama wafuatiliaji, hususan mimi ambaye nimekuwa mwenyekiti kwa muda wa miaka mitatu sasa hivi, huu ni wa 4, baada ya kuonyesha mafanikio imekuwa ni tatizo, na mafanikio haya nimeonyesha baada ya Mheshimiwa DC wetu kutuma katafuteni ramani mama, tumepata ramani mama. Sasa naonekana mimi tena sifai. Kwa maana hiyo sasa nimeibuliwa tuhuma mbalimbali, naambia mimi sio raia wa Tanzania, uraia wangu unachunguzwa. Na wakati mimi nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Namwai miaka 15, lakini baada ya kugombea juzi nimeambiwa uraia wangu unachunguzwa. Anyway, sikatai wala siingilii kazi za watu, nimeacha idara husika wafanye kazi yao. Kama mimi sio raia basi watatoa taarifa wao, lakini ninachokisema ni kwamba sidai gari la kusema kwamba nasafiri nao kwenda nchi za nje, sidai ndege kusema nitasafiri nao kwenda mahali fulani. Hapana, tunadai ardhi ambayo ni ya wananchi, na hata kama nitaondoka nikiwa raia wa popote, ardhi itabaki pale, siondoki na ile ardhi. Kwa hiyo tunamwomba Mheshimiwa Rais sana, usalama wangu mimi kwangu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo naomba ulinzi wa kutosha, kwa sababu chochote naweza kafanyiwa, chochote naweza nikaekewa, unaona, naweza nikaekewa hata maiti, huwezi jua, chochote kinaweza kafanyika juu yangu mimi kwa sababu ya kudai ile ardhi. Ardhi Kilimanjaro ni asali, sio kitu cha mchezo. Maana ukitaka chochote lazima kwenye ardhi, ukitaka kula kwenye ardhi, ukitaka kuvaa utajiri wote uko kwenye ardhi, magari na nini ni kwenye ardhi. Mimi sina la kusema zaidi, ila namuomba Mheshimiwa Waziri, tuna imani naye kubwa mno, baba yetu. Tena tunamwombea kwa Mungu, Mungu azidi kumlinda. Tumeona mambo makubwa makubwa anayoyafanya zaidi ya hii ya kwetu. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba atatutendea sawa sawa na jinsi tunavyoomba. Hatuombi fedha, bali tunaomba ardhi ili tutafute fedha kupitia ardhi, na sisi maisha yetu yaweze tujikwamue katika kwenye maisha duni tulionayo.
Global TV ilipata nafasi ya kuzungumza na mtendaji wa kata pamoja na afisa tarafa, na wao walikuwa na haya ya kusema juu ya mgogoro huo.
Habari yako Mlai?
Salama.
Bana, unaongea na Korumba, mwandishi wa habari wa Global TV.
Ndio kiongozi.
Bana, nilikuwa nahitaji taarifa kidogo.
Ndio.
Kuna swala la uwekezaji katika kata yako hapa kwenye Boa Estate, wananchi wamekuwa wakilalamika mara kwa mara, sijui hizo taarifa ziko ofisini kwako.
Sasa mkuu, kwa mujibu wa taratibu, labda nikwambie mimi ni mtendaji kata, hatuna mamlaka ya kusemea mambo ambayo tayari tumetoa taarifa ofisi ya mkurugenzi.
Kwa hiyo hili ulishalifikisha kwa mkurugenzi.
Yaani nasema mambo yote ya uwekezaji, taarifa zote ni sahihi ukazipata kwa ofisi ya mkurugenzi.
Lakini lipo, yani linazungumzika hapo katika kata yako hilo
Kivipi sasa?
kwamba ulishawahi kupata hizo taarifa, unaweza kuwa ulizifanyia kazi au kuzifanyia kazi, lakini zipo.
Mimi taarifa nilizonazo mkuu ni za kiongozi, ni za ishu ya mgogoro ulioko kwenye shamba la Kafoi Lakini taarifa hizi zilishahama zikaenda kwa ofisi ya tarafa, zikatoka ofisi ya tarafa akazikabidhi ofisi ya mkuu wa wilaya.
Okay.
Ofisi ya tarafa yuko hapo, kama utakuwa na interest ya kuongea naye, uko naye hapa,
Sawa. Nitashukuru sana. Naomba mpe simu sasa tarafa.
mwandishi wa Global TV.
Ala,
Bwana Simoni, habari yako bwana?
salama za kwako?
Sasa habari yangu ambayo nahitaji kuikamilisha kutokana na namna ambavyo nyinyi mmeshughulikia mgogoro wa Boa Estate.
Ndio.
Sijui hatua gani ambazo umezichukua hadi sasa hivi.
Ndio mgogoro huo sisi tulishughulikia kwa lengo yetu,
Mm.
tukamaliza, tukaupeleka kwa mkuu wa wilaya.
Mm.
Mkuu wa wilaya naye akaunda tume, tume ikashughulikia huo mgogoro, lakini wananchi hawakuelewa. Baada ya hapo ukapeleka kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa naye akaunda tume, ikaja ikatoa majibu, wananchi hawakuelewa. Lakini pia ofisi ya mkoa wa wilaya ilipata barua kutoka kwa waziri wa ardhi ikielekeza kwamba mgogoro tuushughulikie. Lakini pia baada ya kupata hiyo barua tukaurudia mgogoro huo kushughulikia upya, ambapo sasa mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuja kutoa majibu Jumatatu
Jumatatu atakuwa na kikao na wananchi.
na wananchi wa Namwai.
Okay. Na kwenye mapendekezo yenu nyinyi ya awali kwenye kamati ambayo mliiunda, mlipendekeza nini labda?
Yeah. Kwa sababu sasa si tulishatoa majibu kwa wananchi, majibu tuliowapa wananchi hawakuridhika nayo
Mm.
na ikapelekea kuandaa hizo tume, na ndo sasa hivi tunasubiria yale majibu yaliyotolewa na timu iliyoundwa pia kwa mara ya tatu sasa na mkuu wa wilaya, ambao ndo majibu yake atakuja kuyatoa Jumatatu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo atasemea mkuu wa wilaya, mimi siwezi kuyasemea.
Ah. Basi hamna shida tarafa. Jumatatu naamini tutapata hitimisho la hicho.
Sawa.
Sawa, japo pia umekuwa unatuhumiwa tarafa kwamba kuna lugha ambazo unatoa kidogo zinawatisha wananchi za kusema kwamba wanaweza wakahamishwa kwenye hayo maeneo.
Haya ni maneno,
Mm.
kwa sababu kila kitu kinafuata taratibu na sheria.
Kwa nini utumie maneno makali sana hivyo tarafa?
Unasikia wewe? Haya ni maneno bana.
Sawa, lakini kwa nini utumie usichague maneno mazuri ya kutumia kuliko hayo ambayo Mm.
Sijawahi kutumia maneno kama hayo mimi. Sijawahi kuyatumia wala sitayatumia.
Kwa sababu umekiri hapo, umesema hayo ni maneno tu.
Yes, maneno wanao kuambia ni maneno, kwa sababu ikija swala la kuhamishwa itafuata utaratibu kama walivyo serikali iliyofuata watu kuwatoa forest, watu kuhamishia kwenye maeneo sahihi ya kuishi.
Mm. Mm.
Sasa kama wao wanasema hivyo ni wao, lakini sisi kama serikali bado hatujatoa maelekezo maneno kama hayo.
Na huo mfano ndio umekuwa ukiutumia sana kwenye kauli zako pia. Kuna kitu gani ambacho kinaweza kapelekea hawa wananchi labda wakose haki ya kukaa hapo na kuhamishwa?
Sijawahi kutumia kauli hiyo mimi, wala na sitatumia.
Okay.
Sijawahi kutumia na sitatumia. Nasikia hao wananchi wa Esimbosi wako hapo kwa mujibu wa sheria, kitongoji kilisajiliwa na eneo lao walilopewa na mwekezaji linajulikana, walipewa barua na kupewa ile eneo walilopewa.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Hata mimi nitawahamishaje sasa? Kwa sababu kama serikali ilishawapa eneo la kuishi na eneo linajulikana, hata mimi nitatoaje kwamba kauli kali ya kusema kwamba watu wahamishwe?
Mm. Na lile shamba. Ya, ni kweli tarafa. Mimi mwenyewe nilishangaa mtumishi kabisa wa umma unatumiaje lugha hizo? Basi sawa tena.
Haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.